Sasa hivi sina hela, sielewi. Alafu mzee si unajua naye ananifuata anapiga piga makelele yani simuelewi yani si unajua afu ile hela yenyewe sina sasa hivi.
Basi uniambia hapa juzi kati umetoka kupiga mshindo. Hela hizo umepeleka?
Ah, ile gap lenyewe lilibuma lile. Unajua maisha yenyewe leo umepata huku kesho huku, kwa hiyo hazieleweki hizi.
Mimi hapa nipo magumu hatari. Maana kama kikoba bado hatujavunja.
Ah, unajipitisha tu nioni au? Au ulijua mdote nimesimama hapa nasubiri botoli? Shusha chini mazingira kwanza tubonge hapa. Niaje kwanza hapo? Shiga? Mbona kinyonge sasa? Afu unaonekana mgeni hapa au sio? Bye. Nasikia. Mimi msela, mimi muuni. Wa michizi boti nishazimika hapo au sio? Si unanielewa? Shazimika hapa muuni mchizi sielewi. Kwa kimazingira fulani hapo nadhani ushaelewa au sio? Utu uzima. Mimi nataka baadaye tuonane. Kwa yaani usiniletee zile pigo za baadaye tuonane. Oa tusipoonana one time nitakufanya kitu kibaya. Yaani hichi kijiji mimi siogopi mtu mbovu. Si unanielewa? Hichi kijiji hakuna manja asiyejua. Au sio? Kwa mimi nikikuelekeza fanya hivyo hivyo. Kwa one time. Mara mama naona umeitikia wetu.
Nisikia unaniita chapu nikaitika tu.
Wewe mwenyewe niko miss nikasema ngoja nimcheki mama mtu kwa sababu nipo mtaani leo. Mishe sijaingia. Ah, nikasema ngoja nimuite mama mtu hapa aje tupoe poe, si unajua. Alafu unajua ninapokupenda eh. Yaani msela muone koko nishakufa mimi.
Sawa, nasikia nafurahi kusikia hivyo.
Msela mimi. Sasa tukipenda tunapenda kweli. Ah. Au sio? Yaani ukisikia maneno mengine mtaani huko si na nini na nini achana nao. Mimi nakupenda wewe, si unajua?
Kweli.
Ah, wewe muona isha kutania. Mimi nakupenda kweli au penzi la muuni ile msela. Mimi nakupenda kweli. Au wengine unasikia si na nini na nini si achana nao. Mimi nakupenda wewe tu. Ila wewe mwenyewe usije unizingua ujue. Utakuja kuchinja mtu ujue.
Sawa.
Ehe. Mzee vipi? Kuchungulia nyumba za wapangaji wako vipi? Mzee, mzee. Vipi mzee? Angalia kwanza huku vipi mzee? Au ni kuona nataka nikupige vichwa mzee, au nataka nikupige vichwa? Wewe mzee, wewe mzee.
Mama.
Kazi kuchungulia. Ya baka sasa. Wewe kule futu.
Au unataka ukaingia ndani naye?
Kitani ameisha.
Kodi sikulipi. Sikulipi kodi.
Unalipa, unalipa baba kwa wakati. Baba unalipa kwa wakati.
Wewe.
Unalipa kwa wakati.
Sasa unakuja kufungulia nini?
Baba wewe.
Tembea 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 tembea. Tembea mzee.
Basi.
Tembea wewe. Wewe. Siku nyingine nikuone hapo.
Mama Janga! Mama Janga! Mama Janga! Mama Janga! Wewe, rudi hapa. Umetoka wapi huko? Sogea, nilikuwa nasikia habari zako kila siku. Umeanza lini kuja hapa? Eh?
Mpenzi wangu, wewe vipi?
Mpenzi wako unaongea nasikia tu habari zako.
Gabute! Gabute nakufa!
Wewe nye. Mbona mnapiga makelele hapa vipi?
Huyu nani?
Abdul kunaenda wapi?
Wewe unajisikia unachokiongea wewe?
Nakuuliza ulikuwa unaenda wapi? Na wewe.
Nimekufuata wewe.
Haya tembea. Na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Nakuuliza huyu nani?
Nakuuliza ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja kwako. Yule nani?
Tembea, nimekwambia ondoka.
Nani yule siendi?
Bwana kisirani bwana.
To!
Wewe. Wewe.
Wewe nakwambia hela zangu za vijana haziendi bure.
Nakwambia toka.
Yaani mimi nipigwe na jua huko, alafu uje uonge mwanamke wako.
Wewe.
Nakwambia utanitambua vizuri.
Nakwambia wewe.
Sikiliza basi nikwambie. Sasa unachukua godoro mimi nalala wapi?
Sasa ni
Najua hata kama ni miezi miwili kweli jamani, ndo godoro. Ah jamani, hata kama ndo kausha damu. Sasa jamani unikaushe mpaka mimi.
yaani nyie kausha damu natudharau, si ndio? Unatudharau.
Jamani mimi sijasema kama nakudharau jamani, lakini jamani, sasa hebu ngoja kweli, hebu una godoro langu kweli jamani, hata kama ndo unatoka nalo kweli hivi jamani.
Nimeshindwa. Nimechoka. Nimechoka. Yaani ache bi majanga ni.
Jamani godoro hata kama halina jamani, ndo kunidhalilisha hivi kwa watu jamani.
Mmekuwa na dharau sana, tudharau sana sisi nyie.
Jamani basi nisamee mwenzi. Mimi hata kama ndo kausha damu kweli ndo hivi, lakini haya mambo gani? Nakwambia Mungu mimi atanilipia tu nitapata hela. Kwani shilingi ngapi? Lakini hata kama
Ehe. Sasa umemalizana na hilo godoro lako. Umemalizana na godoro lako.
kungu la roho.
Sasa kilichobakia kodi yako. Miezi mitatu. Miezi mitatu hujalipa. Unataka kitu gani kwangu mimi?
Sikiliza basi. Sikia nikwambie.
Nisikie kitu gani unachotaka kuniambia mimi? Unataka kuniambia kitu?
Sikiliza basi bwana, mimi nilikuwa sidaiwi na wewe mwenye nyumba, lakini nini lakini?
Ni kitu gani unia? Kitu gani unaambia nikusikie?
Sikiliza, huyu hapa huyu mimi nilitaka kumuuzia godoro, ushanielewa? Huyu alinipa hela yake, sasa nikamwambia hivi, utakuja uchukue siku fulani. Kabla siku haijafika ndo amekuja kwa sababu godoro langu nimeagiza. Mimi na ndugu yangu yuko Kenya. Nimeagiza godoro kutoka Kenya. Sasa ile ndege itakuja huku Bongo, imefeli injini, ndege inakujaje bila injini?
Kwa hiyo mimi sijasikia.
Hata kama huyu maneno mengi tu, sikiliza huyu bwana, mikausha damu, mikausha damu za nini lakini?
Sijasikia. Sasa kausha damu wamekukausha. Wamekukausha.
Sikiliza bwana, mwili wangu wenyewe mnene, wewe una mambo mengi. Sikia basi nikueleze.
Mimi mambo kama mimi ndio sitaki.
Sikia bwana wewe. Sikia bwana, mtu mzima wewe unataka kodi?
Sasa mimi sina dai langu. Mimi nadai hela.
Najua, kwani mimi sijui kuna dai kodi? Sikiliza twende. Twende ndani ukachukue kodi babu.
Kwani huko mimi unanipeleka wapi jamani?
Acha undazimu bwana, unajua wewe mtu mzima bwana.
Unanipeleka wapi mimi?
Nakupeleka wapi nini? Wewe tulia, shida yako si kodi au?
Jamani.
Wewe bwana tulia bwana, cha muhimu kodi ipatikane.
Jamani.
Hebu tulia wewe.
Mimi sitaki bwana.
Utaki nini wewe tulia bwana?
Mimi sitaki.
Nini wewe bwana, baba nyumba kuchukua kodi? Kwanza bora hata nimekukuta shoga yangu. Hapa kwako ndugu yangu tuweke na ngazi utakuja tuvunje miguu shoga.
Nitakayo kuvunja miguu hiyo mieboebo yako, hata sio hapo.
Ndugu yangu yebo za ulisi hizi ndugu yangu, baba yangu alivyokufa cha kuniachia hana. So nyumba so kiwanja. Kaniambia mwanangu beba yebo, nitazivaa hizi mpaka mjute na bado. Kwanza nipumue. Vipi ndugu yangu, mbona umekaa na simanzi kama upigwa bao la uso kuliko umetoka kuchambana na mtu au?
Shoga. Acha tu. Leo nimekuja pale kwenu, nimekuta mke mwenzangu.
Mguu huu ulikuwa kwako kufuata hela yako ya kijola. Unanijua mimi mama madeni, nimekuja kudai changu.
Wewe tena.
Gonga gonga na wewe, gonga gonga na wewe, kimya, sijui umejifungia ndani, sijui ndio ulikuwa unaoga baada ya kunisikia nimefika kama ukae humo bafuni, sijui.
Wapi?
Sasa kabla sijamaliza kugongea, nasikia mlango unafunguliwa kwa bibi. Nikajua tena huyo labda kasikia sauti yangu anatoka. Ha! Mke mwenzangu.
Mke yupi?
Niulize hivyo hivyo mke yupi? Unajua lile genge jipya la pale bondeni lile?
Yule wa pale kati yule.
Mdogo wake.
Yule mweupe mweupe mwembamba hivi. Kako hivi, akataka unajua akataka kushuka chini.
Huyo huyo. Nimemkuta. Namwambia wewe umetoka wapi humu kwa mpenzi wangu? Kidogo nimemkunja. Mkunja mkunja mkunja, nikataka nimbamize ukutani.
We.
Yupo baby, katoka bwana mtu. Kutoka mimi nikajua labda atasema wewe mwachie, sijui ataanza kujitetea atajiumauma, ajiumeume wapi? Unajua kutolewa na panga?
He. Tena.
Nimetolewa na panga mimi. Nduki, nimefika hapa nimelia, nimelia. Ndio maana hapo unanikuta unaniambia sipo sawa. Bado nina uchungu mwenzako. Niambie bro.
Acha masiala koma shoga yangu. Mimi mwanaume kila siku nakwambiaga yule shoga yangu. Tafuta watu wenye maana, watu wenye akili. Eh? Yule mwanaume gani yule? Ndugu yangu kwanza yule mwanaume licha ya kumuingiza wacheupe baba batali. Kwanza hakupendi. Cha pili muhuni, baba anapola watu. Baba yule nakwambia kupita kwa bondeni kwanza habari zake kote huko anamjua.
Hebu stop. Anipenda alikwambia.
Sikiliza basi kwanza, maana kuna siku mimi nilinusuru kutiwa mashuti huko bondeni.
Niambie kwanza. Hiyo habari sijui ya vipanga, sijui kamkwapua nani, sijui kapita na kuku, yaani hizo mimi nimevumilia kwa sababu nampenda. Hiyo ya kumkuta na mwanamke hiyo ndo kubwa na sijai kusikia.
Bado shoga yangu safari hata kutoa mpaka roho. Cha muhimu mwanaume yule ndugu yangu hafai. Wanaume wapo kibao wamejaa mle, hamna wanaume.
Sema shida yako.
Sikia, hela yako akijola najua unanidai. Hela yako kukupa nakupa. Tuelewane kwanza. Mimi kwanza unanijua kabisa mimi sio Mswahili. Hela yako kukupa nakupa. Alafu kingine ni kwamba hivi mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Yule mzee kule nyumbani mimi nakwambia wiki nzima safari hii. Ni akipita huku mimi napita hivi. Akienda hivi narudi huku.
Hebu fikisha story.
Niazime hela ya kodi.
Kumekucha mwenzangu. Na hiyo ya kijana.
Shoga yangu vyote nitakupa ndugu yangu. Mimi najua kama unanidai. Kijua chenyewe kwanza kiko ndani. Hata kukivaa sijakivaa.
Hata ukivaa sijakivaa. Wewe juzi hujavaa kwenye matarumbeta pale.
Bwana nawe ni mara moja tu ni wambea. Kodi imezidi.
Shilingi ngapi?
Ah bwana wewe nawe unaelewa. Kwani unakaa nyumba ya baba yako mzazi?
Kwani mimi nakaa na wewe pale?
Ah bwana wewe, kwani uzijui mtaani? Wewe nipe hela.
Shogangu mimi sina hela. Hapa leo nilikuwa nataka nikachukue mzigo lakini hela haijakamilika. Ndio nilikuwa nataka nipitie nidai madai na kutana na kisanga hicho. Kwa hapa mwenzako sina hela, kesho nataka nikachukue mzigo.
Cha muhimu hela ya mzigo unayo bwana, na wewe shoga yangu nipe. Uweze ukakosa hela bwana, ukipita kule kule unakusanya vidogodogo unavyo, nipe bwana.
Wewe sasa ndio unataka kunifilisi.
Kukufilisi wapi ndugu yangu? Unanijua kabisa Bi Majanga sinaga mbambamba. Mimi hela yako nakupa. Hata ukiniambia riba shilingi 10,000 kwa hela moja mimi nakuletea. Mimi ndo Bi Majanga bwana, mtaa mzima uliza ananijua huko.
Umeona hii hela? Kila 10,000 riba 2,000.
Hata usiwaze ndugu yangu, mimi hata riba shilingi elfu hizi 3,000 hamna shida.
Hii. Mbili.
Mimi nitakupata 3,000 ndugu yangu.
Hii hela msingi wa vijola, kesho niko naenda Kariakoo kuchukua mzigo. Kama wenzako wanakuja wanakutoa wanakusanzua kimya kimya, mimi nitakuja na matarumbeta. Chumba kitabaki cheupe.
He.
Sitaki masiara na biashara yangu.
We.
Shika.
Shoga yangu asante. Hapa nishapata pa kwenda kumtambia mwenye nyumba.
Sawa, nenda, mimi kichwa kinaniuma bwana, unaongea sana.
Hamna shida shoga yangu, kwanza mimi hata huo muda kukaa nao. Maneno mengi nilikuwa napiga porojo hapa ndugu yangu nipe. Tuankalanka na ba mwenye nyumba najua leo atakuja. Sasa akija. Ah, si unajuaga zile mambo za kizungu zile mtu unamrushia hela shua kwenye uso. Leo nayo. Kiboda cha ndugu yangu wewe.
Unaongea sana umezi mate.
Mimi nishakwambia ulisi duniani sina hapa. Sasa nisipoongea mimi nitakula. Ndio mimi ndo bibi Majanga shoga yangu. Ila mwanaume hakufai.
Msingi wa vijola huo, msingi wa vijola huo.
Usiwazi shoga yangu, liba 3,000 nakuletea. Cha muhimu hapa na hela mwenye nyumba leo. Auso lazima akutane naye.
Kutana au ulijua hatutakutana? Hmm? Hivi unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu ni mweupe natamba kijiji kizima, asiyejua mimi nani.
Kwa hiyo kwa huo mkorogo wako 3000 ambao ukikaa juani mara wa zambarau mara mwekundu haueleweki.
Wewe mbona usinunue kama unanunua dukani mweusi kama rangi?
Wewe haujui kama rangi nyeusi rangi ya taifa? Hujui kama kivutio hichi? Ha? Mwanamke najiamini na tii zangu tatu mjini. Ukitaka niite Cheusi muuza vijola upo?
Eti tii zako mjini, yaani mimi ndo cheupe. Bwana simwachi na ndo natamba naye.
Sasa sikia nikwambie. Sitaki kuongea sana na sijaja hapa kuongea sana wala kukujazia watu. Nataka kitu hichi. Naomba achana na mtu wangu kama sijakumaliza. Unanielewa?
Bwana simuachi natamba naye.
Afu wewe.